Wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yahya Salum Ali. Leo tutaanza kusoma ama kujifunza Python programming language pamoja na framework yake ambayo ni Django, ambayo itaweza sisi kutusaidia katika kudevelop websites na system tofauti tofauti ili kuweza kujua kiundani zaidi hii Python inafanya kazi gani. Kwanza, Python ni very popular language nowadays, kwamba ni very marketable, ni lugha ambayo watu sasa hivi wanatafuta sana watu ambao wanajua Python programming language. Kwa hiyo hii kama kijana na kama ni mwanafunzi basi itakusaidia sana, yani itazidisha ile CV yako au unasema itazidisha ile priority yako katika uombaji wa kazi. I think programming language ni vitu muhimu sana kama mtu wa IT na mtu yoyote kujua zaidi ili kuweza kudevelop vitu tofauti tofauti. Sasa leo tutaanza kujifunza hiyo Python programming language. Tutafanya installation. Kuna njia nyingi za kufanya installation ya Python katika kompyuta zetu. Unaweza ukaingia katika Play Store, no, I mean Microsoft Store of course. Unaweza ukaenda uka download Python ambayo ni latest version wanakupa kabisa 3.12. Hii hapo unaweza ukaenda ukai download. Mimi tayari nisha download. Hapo utakuta get, uta click then itakuwa ishakuwa installed katika kompyuta yako. Au unaweza ukaingia katika site yao ya Python. Unaweza ukaingia hapa katika site yao ya Python ukaenda uka download na ukaweza kufanya installation process. Sasa hapa pia baada ya kumaliza kufanya installation ama unaweza uka download then ukafanya installation ya kawaida tu kama tunavyojua kufanya installation ya application ama system zozote zile. Pia unatakiwa uwe na text editor ama IDE, Integrated Development Environment, hiyo ambayo unatakiwa uwe nayo kiasi cha kwamba, kwani hii IDE ni kwamba inakusaidia wewe kuandika hizo code of course, ambayo inakuwa inaweza ikawa debugged, pia tunasema na kuwa interpreted ikaeleweka vizuri na ikakusaidia zaidi kama kitu hukijui tunasema kikakuonesha ile highlight ya zile keywords ambazo zinatumika katika programming language. Na hii Visual Studio Code ni IDE moja nzuri sana kwa sababu ina zile extension kama unavyoona hapa. Hii ni just screenshot ambayo wameituma katika site yao hapa. Unaona kuna hizi extensions za Python za nini ambayo unaweza wewe ukazi install katika IDE hiyo, then mambo mengine yakaenda vizuri kabisa. Sasa tuanze moja kwa moja. Moja kwa moja nadhani utakuwa unayo hii Visual Studio Code kwa sababu ni very popular. Sidhani kama utakuwa hauna of course. Kwa hiyo tukianza moja kwa moja tukiingia katika Visual Studio Code tutaanza kuandika, kufungua file moja. Kwa hapo tutaandika new file, then tutaita jina lolote ambalo tunalitaka sisi kwa sababu tunaanza kusoma. Kwa hiyo tutaanza kusema labda hii ni project 1. Kwa project 1. So project 1 haiwezi kuwa Python file kwa sababu hatujaandika ile extension yake of course. Kwa hiyo extension yake tutaandika project1.py. Kama unavyoona hapa imebadilika kabisa, imekuja ile alama ya nini ya Python, ikimaanisha hili file ni Python nini? Python file. So moja kwa moja tuki press enter itakuwa ishakuwa saved katika hii folder langu hapa. Basi utakuwa ushaweza kama ukiwa na Visual Studio Code itabidi uingie hapa kwenye extension. Extension si kwamba ukifanya bila extension haito nini, no, but extension ni vizuri zaidi uwe nayo ili uweze ikakusaidia kukuhighlightia mambo nini na kama hiyo. Kwa hiyo hapo uta search for Python, then ukisearch hapa utapata hizo extension ambazo watakazokupa ambazo hizo ni Python, ambazo za Python. Sasa hapa mimi tayari nisha download na mimi nisha install katika hii ID yangu. Unaona hapa naambiwa uninstall, lakini wewe utakuta hapa ni install. Kwa hiyo uta install IDE hizo pamoja na hii debugger yake, then na ukiinstall hii tuna debugger inajiinstall hapo hapo. So tuingie moja kwa moja katika kuandika japo project kidogo. Je, tunaweza tukatoa output ya aina yoyote namna kama hiyo ya kuanza tu kwa basics. Kwanza hapo maana yake haihitaji kuimport any file, kwa hiyo utaanza mwenyewe kuandika of course. Kwa Tukitoa output tuandike hello world project yetu tuandike. So tutaanza print. Unaona hapo ukiandika tu neno print ishajiweka hiyo rangi ya njano ikimaanisha hii ni keyword tayari, bila ya kuwa na hizi extension hii rangi ya njano si haitobadilika kwa sababu haitambui IDE hii ya Visual Studio bado haijatambua vizuri kwamba hii ni nini, hii ni Python. Kwa hiyo baada ya hapo utaipa hiyo bracket hizo ambazo zinatumika katika function, sababu print ni function ambayo tayari ipo ishakuwa registered katika Python programming language. Kwa hiyo hapa huwezi ukaandika tu hapa alafu ikajitokeza neno, of course, kwa sababu humu ndani unatakiwa uandike kiwe ndani ya string, yani kiwe ndani ya hizi double quote au I mean hizi single quote au kiwe ndani ya hizi double quotes. Kwa hiyo utaandika for example hello world. Manake ukishaandika hivyo kitu chochote utakachokiandika humu kitakuwa displayed of course. Kwa hiyo tukishaandika hapo tuta run, tuta save kwanza, then tuta run. Ni hapo uta run Python file, then Python file litakuwa debugged, litaangaliwa je lina error halina error. Ukiangalia hapa hii ni just console, ukiangalia hapa utakuta iliyokuwa imerun ni hii project 1.py ambayo imekuwa ile neno limekuwa nini displayed, ambayo ni hello world. Hem, tujaribu kuandika, pengine hii tuandike tujue kama kweli hili ndio inakuwa debugged hili file, pengine limekuja lenyewe tu hapa. Kwa hiyo tuandike labda my name Yahya Salum Ali, then after that save, control S, save, then run. Utakuta hapa kuna jina ambalo linakuwa displayed Yahya Salum Ali. Kwa hii ndio namna ya kutoa output katika Python programming language. Sasa je, ukitaka kuandika maneno mengi, mfano kama hapa tumetumia hiyo double quote of course. Sasa tukitumia single quote itakuwa na tofauti of course, kama unavyoona no error, na ukirun the same output as you see here. Sasa tukitaka kuandika of course, kwa mfano tunataka tuandike hapa maneno mengi ambayo tunaweza pia tukaweka mstari chini tukaanza kuandika andika maneno. Unaona hapa kuna matatizo yanatokea. Sasa ili kufanya hivyo, hii inaitwa multi line string, maana kuandika zaidi ya mstari mmoja. Kama hapo unavyoona ni just only one line hapo. Kwa hiyo maana yake mfano wake tulikoshafanya kwamba ukitaka kuongeza hivi, maana yake unakuta kuna error ukitaka kuandika labda mistari miwili mpaka mitatu namna hii kama hiyo. Sasa ili uweze kufanya hivyo na isiwe na error na isisumbue, maana yake unatakiwa uongeze tu hizi triple quotes. Maana yake inatakiwa kuwa na hizi quotation ziwe tatu, either double quote or single quote. Maana yake 1 2 3, na mwanzo inatakiwa hivyo hivyo 1 2 3. Then Yahya Salum Ali, utaruka mstari utakavyo, maana yake utaendelea utaandika Yahya Salim anaenda shule. Hapo utaweka vizuri tu Yahya Salim, then utasema naruka tena mstari, labda nauruka kabisa. Unaona, ukishauruka kabisa, maana yake ukishauruka kabisa utaandika kitu kingine ambacho nataka wewe. Mfano Yusuf yupo Marekani. You see, naona hapa haijaenda vizuri, lakini nimecopy alafu nimepaste tena, kwa hiyo acha tuifute. You see, kwa maana yake tumeruka mistari miwili, lakini turuke mstari mmoja tu. Yahya Salim anaenda shule, Yusuf yupo Marekani. So hapa tukisave ita print vitu vyote kama vilivyo, tumeruka mistari yote. Kwa hiyo unakuta hapa Yahya Salum Ali, Yahya Salim anaenda shule, Yusuf yupo Marekani. Kwa hiyo hiyo ndio multi line string. Kwa moja kwa moja tuje tuangalie variables. Variable kama tunajua just ni container ambayo inahifadhi something ili uweze kukitumia baadaye katika namna moja ama nyingine. Sasa hii ni tofauti katika Python of course, kwa sababu Python tunasema hatuandiki vile integer kuijulisha kwamba hii ni integer, no. Just wewe ukiassign, ukifanya ile assigning ya variable, ukiitia namba, ukiitia jina, Moja kwa moja inakuwa tayari ile variable ishagundulika kama hii ni Python, no, kama hii ni boolean au hii ni integer au hii ni string. Sasa tuandike for example age is equal to 10, ishagundua kama hii ni integer. Print, tuna print an age. Kwa age moja kwa moja ita print hiyo 10 kama unavyoona hapa 10. Kwa hiyo ishagundua kwamba hii ni integer. For example tunataka tu print name. For example name Yasir. Yasir huyu kashagundulika kama ni integer. Kwa hiyo tukisema print hi hi, ili tuweke na jina lake tunatakiwa tufanye kitu kinachoitwa concatenation. Concatenation maana yake unaunganisha baina ya string pamoja na string nyingine. Kwa hapo tutaandika na hiyo string ambayo inafuata ambayo ni name. Kwa moja kwa moja hapa atatajwa hi Yasir. Na tukisave, tukija tukarani program yetu utakuta hapa hi Yasir. So this is all about the variable. Kuna variable nyingi, kuna boolean, for example is white, someone is white, we can say to true, can set it to true, you see. Then variables nyingi is title which can say just a fraction, I mean float number, for example 20.0, this is just a float number. So moja kwa moja Python inajua moja kwa moja kwamba hii ni float. Sasa tuende moja kwa moja tukaangalie hapa tukitaka ku concatenate age, for example we want to concatenate age, so we will add plus here, and then for example hi, the name will be Yasir there, so hi Yasir, then hapo baadaye tu vipi tuambia you are, tunataka tupate ule umri wake ambaye you are, then tunatakiwa tu concatenate na nini tena na ile age yake ambayo ana, kwa tutasema age you are, then years old, 20, kwa mfano 10 years old. So now years old, lakini hatuja concatenate hapa, inabidi tu concatenate kwa plus. Tuki save this program, tukirun, utakuta inatuambia kuna error. Huku juu hamna error, lakini ukirun sasa utakuja kugundua kama kuna error. Anasemaje hapa? Anasema can only concatenate string and not integer. Maana yake unaweza concatenate only string na sio integer. Kwa hiyo hapa tunachotakiwa tuibadilishe hii age kuwa ni katika string. Kufanya hivyo maana yake unatumia function ya str ambayo ni string, unaiwekea bracket hii age, then baada ya hapo moja kwa moja itakuwa hamna tatizo. Kwa hiyo print tutasema hey Yasir, then hapa tuweke nafasi kidogo ya kuachia, then save. Baada ya hapo hi Yasir, this one, hi Yasir, you are 10 years old. Kwa sababu gani? Tumeshabadilisha kwa sababu sikasema hapa tuna concatenate only str and not an integer. So tumetumia tuna str tukamalizia moja kwa moja. Sasa pia tunaweza tukafanya kwa mfumo mwingine ambao hatutakuwa na haja ya kuibadilisha hii kuwa ni integer au vipi kuwa ni string kwa kutumia formatted string, ambao formatted string just an f, you type f then single quotation or double quotation, and then you can say hi, then kupata ile variable ambayo ipo ndani unatakiwa uandike tu hizi bracket za namna hiyo, then andika variable ambayo unahitaji. Mfano hi, the name Yasir ambayo ndio ile name. Then baada ya hapo tunafanyaje tena? Tunaambia you are, then this one will be the age ambayo ni variable age. Kwa utaandika age, you are 10 years old. Kwa tunaandika tu years Old. For example, hatuitaki hii message ya hii print, tunatakiwa kwa comment tunaandika tu hii hash ya hii kama tunasema alama ya reli. So baada ya hapo hii moja kwa moja haiwezi kuprint hii kama ilivyo, hii f ambayo ni tunaita formatted string haiwezi kuprint kama ilivyo. Hata ukiona hapa kama ukiangalia no error, lakini tukirun program unakuta iliyo print ni ile iliyoambiwa tu print something, kwa sababu output inatoa ni only function moja tu ambayo inatoa output. Kwa hiyo moja kwa moja hii formatted string maana yake inatakiwa tuiweke katika tui assign, tuipe variable ambayo ndio itaibeba hii formatted string. Kwa hiyo tutasema labda message, for example message ni sawa sawa na hii formatted string. Then baada ya hapo tutakachotakiwa sisi ni kuprint hiyo variable. Tutasema variable message, then it is okay now. So when we run this program, hi Yasir, you are 10 years old. For example, if we tuiondoe hii, manake moja kwa moja itakuja kama hii, the same output. Hi Yasir, you are 10 years old. Sasa tuende tukaangalia moja kwa moja string hizi zina mambo mengi. String tunatakiwa uitambue vizuri. For example, tuiache hii Yasir, then tuangalie hii string zina maana, zipo katika vitu gani, kwa sababu string hizi zina function, a lot of functions katika Python. For example, print len, hii ni function ambayo ninasema ni general function ambayo kazi yake ni kuhesabu length ya variable, yani variable hii ina length, yani ina urefu kiasi gani, kama hivyo. Kwa hiyo tukiandika hapo name, variable length name itakuwa maana yake itahesabu hizi characters zilizomo ndani. Kama sisi tuhesabu kabisa hapo 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo tunategemea jibu lije kuwa 6, kwa sababu tuna print hapa, tuna print ili to show output. Je, ni kweli inatuonyesha hiyo length? Kwa hiyo tuki run the program moja kwa moja tumehesabu ni 6 na hii hapa ni 6. Ngoja kwanza hapa tupunguze haya mambo hapa, naona haeleweki. Hapo utaandika tu CLS, maana yake utakuwa umefuta, yani umeclear kwa Windows maana yake ni hivyo, lakini kwa Linux utasema tu clear, ita clear. Sasa hapa tumeona imetuprintia hiyo. Je, kuna vitu vingi kwa kutumia string. String ina mambo mengi. Kwa mfano print name, hiyo hiyo name, lakini sisi hii si Yasir ambayo ina herufi ndogo. Sasa sisi tunataka tuibadilishe iwe ni herufi kubwa. Kwa hiyo naambia print kitu cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo moja kwa moja tushaambia kwamba hiyo name ibadilishe iwe katika uppercase, maana yake iwe na herufi kubwa. Kwa hiyo tukiprint Yasir huyu atakuwa na herufi kubwa kama unavyoona hapa, Yasir ana herufi kubwa. Pia for example to print name hiyo hiyo ina function, a lot of function. Ukiandika tu dot, function zake ni kama hizi nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo utazipitia mwenyewe ukipata muda wako. Mfano replace, for example replace hii function, maana yake unatakiwa uandike mfano ya, kwa mfano tuchukulie hii ya, hii i replace hiyo ya ya kwanza ama herufi yoyote ambayo imo katika hii string, utaweka koma, alafu unataka ku replace nini? Mfano niandike J for example, this one itakuwa nini? Badala ya Yasir itakuwa nini? Jasir. Tu run tuangalie kama unavyoona. Kwa hiyo hii ni Jasir, tume replace. Kwa hiyo hii maana yake hizi string zina mifumo ama tunaweza tukasema zina function, a lot of function ambazo unaweza ukazitumia mwenyewe kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuijua kiundani zaidi. Example hapa tunataka tuangalie labda kitu fulani, labda string ile ina, tunaweza labda tukaonesha maneno fulani tu, mengine tusiyaoneshe. Kwa hiyo hapo tutakuja tutaandika print, then for example sema name, hii name tutaiwekea hizi zinaitwa Square bracket hizi. Kwa hiyo tutasema labda tunataka tuoneshe only 0. Yaani 0, tukimaanisha 0 maana yake tunataka tuoneshe herufi moja tu ya hapa ndani, kwa sababu hii maana yake hii string inakuwa ina number of index. Yaani index maana yake ni kwamba sisi tunaanza kuhesabu moja, lakini kompyuta inaanza kuhesabu 0. Maana yake hii itakuwa 0 ya 1, itakuwa A, 2 itakuwa S, 3 itakuwa S tena, 4 itakuwa I and then 5 itakuwa R. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nitakapoandika tu hapa name alafu nikasema ni index ya 0, basi itakao print ni Y. Nikitaka kuona hivyo, maana yake utasema tu name, kama unaona huku chini ni Y. Yes. Au ukitaka labda unataka kuonesha labda kuanzia maneno fulani mpaka maneno fulani, kwa utasema 0 utaweka colon up to, mfano nataka kuandika mpaka hapa yes, hizi double s mbili, kwa ni 0 1 2 3 0 1 2 3. Kwa hiyo nikisema tu 3 hapo ndio itakuonyesha yes, kama unavyoona yes. Kwa sababu gani? Ni 0 1 2, na hapo ikisema tu 3 maana yake ile 3 ya mwisho inakuwa haionekani, isipokuwa ukiandika 4 then ile ya mwisho itaonekana. Kwa hiyo yani ile ya mwisho ilitakiwa hapa isome hii i, lakini ile i ndo haionekani kwa sababu tunajua kabisa ni between. Ukiambiwa between maana yake ni interval ambayo ya mwisho unaitoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tuki run program tutaona ni yes namna hiyo, au tukisema 0 mpaka, basi yenyewe Python moja kwa moja inapeleka, inajua tu 0 mpaka mwisho. Kwa tukisema hapa to run itasema Yasir kama unavyoona hapa, au tuseme labda hatujaonyesha kitu chochote huku mwanzo, tukisema hivyo tu basi moja kwa moja itaonyesha kwamba huyu anataka kuonyeshewa vitu vyote tu. Kwa this one. So for that one I think I made myself clear, maana yake hapo ipo vizuri zaidi. Kwa hiyo nadhani hapo itakuwa until next time, tutaendelea kujifunza zaidi kuhusiana na hii Python programming language. Tushasoma string, tushasoma variable, tushasoma namna ya kutoa output. Kwa hiyo the next time tutasoma namna ya kuchukua input from the user.